Yo, ebana mambo vipi, mambo ni gani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Ebana, hii ni Sawasawa Online Digital na leo niko na story kuhusiana na moja kati ya wajasiriamali wakubwa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Jembe ni Jembe. Kwa mara ya kwanza ebana, yeye amefunguka kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kumsaidia Harmonize ebana kufika hapa ambapo yupo sasa hivi, tukiwa tunamuona kabisa kwamba ni msanii ambaye tayari yuko kwenye record label yake ambayo ni Konde Gang ebana Music Worldwide. Sasa kipindi hicho way back kidogo tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa chini ya record label ya WCB na kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba kuna valangati ambayo lilikuwa linaendelea pale akiwa anahitaji kulipishwa milioni 600. So ni kwamba Harmonize bana aliweza kufanikisha kulipa pesa zote hizo hapo na kuwa ni msanii wa kujitegemea ambaye alikuwa akiendelea kumiliki kazi zake kabisa na vitu vikawa ni safi baada ya kuweza kulipa bana pesa hiyo hapo ambayo ni takriban milioni 600 bana, si haba, na watu wengi wakiwa nadhani pengine labda mkono wa Sara ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani Harmonize aliweza kuingiza pesa na Harmonize kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajitegemea tu. Sasa hapa Jembe ni Jembe kaweza kufunguka kwamba ni moja kati ya watu ambao waliweza kumlipia Harmonize pesa kipindi ambacho anahangaika kuweza kutoka WCB. Nitaenda kukusomea bana nukuu ya jinsi ambavyo alikuwa akizungumza kwenye kipindi cha pale Clouds kinachofahamika kwa jina la 360, ambapo Jembe ni Jembe aliyazungumza maneno haya. Nikiwa kwenye harakati nilikutana na Harmonize, aliomba anieleze shida zake zote, changamoto alizokutana nazo, aliniambia ndoto zake, lakini pia niliweza kuona kwamba ni kijana mwenye ndoto, lakini pia ana vision nzuri. Nilikuwa nahitaji kumsaidia na of course niliweza kumsaidia. Bana, nilimsaidia Harmonize wakati akiwa anahitaji kufungua record label yake ya Konde Gang Worldwide. Bana, alikuwa ana uhitaji sana wa fedha na mimi niliweza kumsaidia. Niliweza kutoa fedha nilimpatia ili aweze kuanzisha record label yake, hata kuweza kulipa madeni aliyokuwa nayo katika kipindi ambacho anahitaji kuweza kufungua record label yake, lakini pia kuweza kuachana na record label ya zamani ambayo ni ya WCB iliyoweza kupita. Alifanikiwa na namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kuchangia kipaji cha kijana huyu hapa kutoka nchini Tanzania. So huo ndio ujumbe ambao Jembe ni Jembe aliweza kusema kipindi ambacho anahojiwa na Clouds, na tunafahamu kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao ni malejendari bana kwa hapa Tanzania, akiwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuchangia bana uanzilishi wa kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Njia Panda bana pale Clouds, na sasa hivi ameweza kufunguka ikiwa ni mara ya kwanza kabisa, cause hapo mwanzo alikuwa hahitaji kabisa kuelezea kwamba ni moja kati ya watu ambao waliweka pesa nyingi sana kipindi ambacho Harmonize anatoka WCB, na watu wengi wakiwa nadhani pengine labda ni mwanadada Sara peke yake ambaye aliweza kuweka pesa za kutosha kabisa Harmonize kuweza kutoka WCB na kuwa solo artist ambaye hayuko tena kwenye record label ya WCB. Licha ya kwamba mwanadada Sara pamoja na Jembe, kunao baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao wao pia walishawahi kuweka bayana kabisa kwamba nao walishawahi kuweka pesa Harmonize aweze kutoka WCB. Nataka nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao bila shaka tunamjua kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, H Baba, naye alishawahi kusema kwamba alishawahi kumchangia Harmonize kipindi ambacho anatoka WCB, kipindi ambacho anadaiwa ile pesa milioni 600 na vitu kadha kadha, akaamua kuweza kumsaidia bana milioni 10 aweze kutoka tu chini ya record label ya WCB na kuwa solo artist ambaye hayuko tena under record label yoyote na kufungua record label yake ya Konde Gang Worldwide. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.